Jaribu lolote ambalo Mungu analiachianga kwa maisha yako, anakuanga amelipima akilinganisha na uwezo na neema ambayo ametia ndani yako. Ndio maana vile tumesoma kwenye kitabu cha Korinto wa kwanza 10 na mstari wa 13, maandiko yasema jaribu alikuja isipokuwa iliyo kawaida ya mwanadamu. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kwamba jaribu ni kawaida ya kila mtu kujaribiwa. Ndio uende level zingine, lazima Mungu atakuletea mtihani. Na hata kama ni shetani amekuletea ile jaribu, ujue kwamba Mungu amelipima. Ndio maana ukiangalia ishu ya Ayubu, Mungu anamwambia Ayubu ya kwamba kama unaona Ayubu ananiabudu kwa sababu ya mali alizo nazo, nguza hizo uone kama ataniacha. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 9 na wa 10, shetani anamuuliza Mungu ya kwamba je, huyu Ayubu anakucha wewe Bwana bure, ukumpa utajiri, ukumlinda pamoja na mali zake? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamwambia kwamba enda unguze vyote hivyo ambavyo unaviona, lakini usinguze tu roho yake. Ina maana alikuwa amepewa access ya kuguza nafsi ya Ayubu, lakini pia mwili wa Ayubu. Ndio maana utaona kwamba ukisoma maandiko yako, Ayubu alipata magonjwa, alipoteza mali zake, akapoteza hata watoto wake, kwa sababu jaribu lilikuwa limeachiwa kwa kicho kiwango. Jaribu la mwenzako likiachiwa kwako, unaweza ukakufa na siku moja, kwa sababu labda jaribu la mwenzako ni kubwa kuliko jaribu lile ambalo, yani iko na nguvu kubwa sana kuliko uwezo wako ambao uko nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tumesoma kwenye kitabu cha Korinto wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13 ya kwamba jaribu alikuja isipokuwa iliyo kawaida ya mwanadamu. Hicho ambacho unapitia Mungu amepima akaona kwamba unaweza ukashinda. Anasema lakini pamoja na hilo jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Mbele ya kila jaribu kuna kuanga na mlango. Lakini nimefundisha kwenye sehemu ambayo imepita nikakwambia kwamba mara nyingi shetani huwa anasimama kwenye mlango, na kwa sababu yeye ni mfalme wa giza anaziba ule mlango na giza kiasi kwamba huwezi ukaona mlango wa kutokea. Lakini ukiendelea kumtumaini Bwana, ukiendelea tu kumshikilia Mungu, atafanya mlango, utaona nuru mbele yako na utapita katikati. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kila njia ambayo unataka kupita, njia ya mafanikio yako, ujue kwamba hiyo jaribu utakutana yani hiyo njia utakutana na majaribu mbele yako, na lazima uyashinde, kwa sababu hayo majaribu yanakuhusu wewe. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 4 na mstari wa 7, Mungu anamwambia Kaini, kuna dhambi inakutamani. Kiufupi alikuwa anamwambia kuna jaribu liko mbele yako na unafaa uishinde. Alimwambia unafaa uishinde. Hilo jaribu lako lazima uishinde. Usitake mtu mwingine akutie nguvu ndio ushinde. Mungu amepima akaona kwamba unaweza, hata kama ni shetani anakujaribu. Sasa ukiangalia kwenye Biblia yako vizuri, kwenye kile kitabu cha Mathayo mlango wa 4 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Yaani Roho Mtakatifu anamuongoza Yesu jangwani ili aende akajaribiwe, na mjaribu wake alikuwa ni Ibilisi. Yaani yule alikuwa na mjaribu ni Ibilisi. Mungu akiwa mbinguni akaangalia akaona, huyu mwanangu nikiachia mwanadamu amjaribu, hata mjaribu kwa kiwango kile na ule uwezo ambao uko nao, lazima tutume shetani amjaribu. Kuna watu wengine kulingana na kile ambacho unakihitaji, kulingana na hatima yako, yule atatuma kuja kujaribu ni shetani, kama vile tu shetani alitumwa kwa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na lazima ushinde jaribu yako, maana hatima yako inatoshana hivyo hivyo hivyo, unaona. Sasa maandiko yasema, kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Huyu ni Yesu. Maandiko yasema ya kwamba akafunga kwa siku 40, lakini kule mwisho Ile siku ya mwisho akawa ameona njaa, amehisi njaa kabisa. Sasa mstari wa 3 nasema hivi, mjaribu akamjia akamwambia. Sasa wakati ule Yesu anasikia njaa, ndio mjaribu anakuja. Ndio maana kuna umuhimu wa kujua kwamba wakati ule ambapo unaona vita ni kubwa, wakati ule ambapo unasikia ni kama unadhoofika, ujue kwamba ndio wakati ambao wa majaribu kwako sasa. Shetani hawezi akaja kujaribu. Mjaribu hawezi akatuma kuja kujaribu wakati ule ambapo uko na nguvu, maana ni bila shaka utashinda. Wakati ule Yesu alipoona njaa, ndio mjaribu alitumwa ili kuja kumjaribu. Maandiko yanasema ya kwamba akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Naye akajibu, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Hilo ni jaribu la kwanza. Na lazima uangalie, Yesu alijaribiwa kwa majaribu matatu akiwa nyikani. Lakini ukiangalia, kwa sababu shetani ndiye alikuwa na mjaribu, kuna kitu utakiona kwamba ile jaribu ya kwanza ambao shetani alianza nao lazima ilikuwa iko na nguvu sana kuliko, yani ilikuwa na nguvu sana. Pamoja na kuwa mengine yote yako na nguvu, lakini mara mingi ukianza kupigana na adui yako huwa unaanzanga vita ukiwa umejiami kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate. Hili ni jaribu ambalo linahusu mwili tu. Kwa hivyo kwenye maisha ya kila mtu, ili jaribu lazima likujie, ya kwamba lazima utajaribiwa kwenye mwili wako, namna ya vile ambavyo utaweza kucontrol tamaa zako. Ndio maana maandiko yasema kwamba kwenye kile kitabu cha Mwanzo nami kitabu cha Mwanzo inasema kwamba tamaa ya mwanamke itakuwa kwa mwanaume. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba tamaa ya mwanaume haikuelekezwa mahali ambapo itakuwa. Tamaa ya mwanaume inaweza kuwa kwa mwanamke, inaweza ikawa kwa pesa, inaweza ikawa kwa power, kutafuta power ama kutafuta mamlaka, vitu kama hizo. Tamaa ya mwanaume haikuelekezwa mahali ambapo itakokuwa. Ndio maana utaona kwamba mwanaume kuna wakati ambapo akiumizwa kwenye mapenzi huwa anaamuanga kuachana na mapenzi, na akiachana na mapenzi anaelekeza tamaa yake kwa pesa. Unaona kwamba jamaa ameanza kufungua makampuni, ameanza kutafuta pesa. Ama kama atakuwa amevunjwa moyo kwenye mapenzi, utashangaa kwamba mwanaume anaweza akaokoka, akaenda kutafuta mamlaka za mbinguni, ama akaenda kwa waganga, ama akaanza kutafuta mamlaka tu ama power, kwa sababu tamaa ya mwanaume haijaelekezwa mahali pa kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa maandiko yanasema ya kwamba Yesu akaambiwa ya kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate. Na ujue kwamba Yesu ni mwana wa Mungu tayari. Na hii inatufundisha kwamba wana wa Mungu wana uwezo wa kubadilisha hali ikawa vile ambavyo inatakiwa kuwa. Yesu alikuwa na uwezo kama mwana wa Mungu kugeuza mawe yawe mkate. Hata wewe kama mwana wa Mungu unaweza ukangeuza hali ambayo inakutesa, mambo ambayo yanakutesa yakawa vile yanafaa kuwa. Alikuwa na uwezo wa kubadilisha yale mawe yakawa mkate na akala, kwa sababu alikuwa na shida ya chakula. Lakini shida ile revelation imetoka kwa nani? Shetani ndiye ametoa ile revelation. Yesu akaangalia akaona hapana. Pamoja na kuwa naweza nikangeuza mawe yakawa mkate, lakini hapa sifai kungeuza kwa sababu ile revelation shetani ameileta. Ule ushawishi ni shetani ameuleta. Lazima kwenye kila jaribu uangalie ni nani anayekushawishi kufanya hiki kitu. Ule ushawishi wa ndani unatoka wapi? Yale mawazo, zile hisia ambazo uko nazo kufanya hilo jambo zinatokea wapi kabla hujafanya hilo jambo? Maana watu wengi wameanguka kwenye mtihani, kwenye majaribu, kwa sababu ushawishi unatoka kwa shetani, lakini wanaamua kufanya tu.
Wanaamua kuingia kwenye dhambi.